Tunataka hizi hoja tu tuzimalize kabisa, ili huyu CAG next year akianza kazi yake aseme madeni zero hapa zero. Tujadiliwe yale mambo ambayo yanaendelea, lakini haya mambo ya madeni milioni 8, milioni 10, mtu umechukua hela ya kwetu, pamba umechukua, lakini hela yetu hutaki kutuletea, huo ni uhuni. Na mimi sitakubali kupoteza mapato katika mkoa wangu. Hakuna mapato yatapotea hapa. Kwa hiyo tuchukue hatua, na nilimwagiza DC, na naomba nichukue nafasi kumpongeza mkuu wa wilaya. Mtu yeyote ambaye anadaiwa hata shilingi moja katika wilaya yangu, katika wilaya zangu zote, niliwaagiza msimpe kibali, na hakuna mtu amepata kibali cha kununua pamba mpaka madeni yamelipa. Huwezi kufanya hivyo. Lengo letu ni kuhakikisha tunakusanya zaidi, alafu tukishakusanya tunaenda kuhudumia wananchi zaidi. Tukishakusanya hizi fedha tunaenda kujenga madarasa. Tukishakusanya hizi fedha tunaenda kujenga vyoo vya watoto. Tukishakusanya hizi fedha tunaenda kutengeneza milango ya madarasa. Mwisho tukikusanya hizi fedha tunaenda kujenga nyumba za walimu. Alafu mwisho wa siku tunaitangaza serikali yetu. Na sisi hii ni kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na katibu wa chama huko hapo. Mimi naomba nikuhakikishie kwenye hili hatutalala.